Viongozi kaunti ya Turkana wamekosoa tume ya huduma kwa walimu TSC kwa kuwahamisha walimu bila kufuata utaratibu unaofaa kikamilifu. Viongozi hao wakiongozwa na gavana wa Turkana Jeremiah Lomorukai wanadai kwamba baadhi ya watu walio na ushawishi wana malengo fiche na wanafanya hivyo kimakusudi ili kuvuruga shughuli za masomo katika kaunti hiyo. Viongozi hao sasa wanaitaka Wizara ya Elimu kuingilia kati ili kutoa suluhu na kuwaondolea walimu mahangaiko.
Na watu wa Turkana huko.
In life,
Hata kama Teacher Service Commission imeingiliwa na siasa, hata kama siasa ni imeingia, we will not accept. As a community. Tulisema shule, a school is not a ground of politics.
Na hizi uchungu ni kwa sababu gani? Hii shule kubwa, mama ya mashule yote imekufa na mashule ndogo zina grow. Kwa nini? Na kama hata kuna mtu amejisifa ya kwamba hebu arudi kwa hii shule, huyo mtu tutamwachia hii shule na tutoa watoto wetu hapa tupeleke mashule ingine.
I will stand with the teachers. You will never be harassed ati kwa sababu haukunipigia kura, kwa sababu haukupigia governor, ati upigwe transfer from a boarding school to a day school, udemotiwe upelekwe shule sijui haina NEMIS, sijui hiyo maneno yenu nyinyi mnajua, si ndio? Economics of the teaching fraternity. Utolewe mahali kwa sababu haukunipigia kura, it is so unfair. And that is why I used to plead to my colleagues, huwa naambia wabunge wenzangu, hata kama mwalimu hakukupigia kura, wachana na hawa. The recent TSC fraternity that left Turkana County, I must mention this. They invited politics on their table. When you invite politics, expect counter politics.
I am not going to condone or allow any small interference or political interference based on political inclinations, based on political persons you supported. I think that kind of scenario will kill the education status in this county. And I want everybody to join us. Some of us who have come out and stood firm against any interference by politicians, including myself.
Hakuna siku nimeinterfere kwa transfer ya teachers, kwa sababu kitu ya kwanza wako kwa shida, kitu ya pili ni wachache, kitu ya tatu mshahara ni kidogo, kitu ya nne mobility ni shida, hata baiskeli hakuna.